Baba, sina msaada ila kwako pekee. Kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwa. Basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nipende kabisa kukualika tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kukuonyesha kwamba ni namna gani tunatakiwa tuishi jumbe ambazo Mungu anatuelekeza ili tuweze kujua kwamba Mungu anahitaji tufanye maelekezo fulani, kwa sababu ujumbe huwa hukuletwa tu kama bahati mbaya. Mungu alipokuwa anasema country living anamaanisha, na wengi wamekuwa wakiuchukulia ujumbe kana kwamba hauna maana, lakini wengi watakuja kujua kwamba una maana. Mungu alipokuwa anatoa maelekezo kuhusiana na country living, alikuwa anahitaji kabisa watu wake waweze kujua kabisa kwamba muda tunaoishi ni muda ambao unahitaji sisi wenyewe kufanya kile Mungu anachotuelekeza. Basi leo nitapenda kukukaribisha tena kuweza kujifunza machache ambayo tumekuwa tukielekeza kuhusiana na kutoka mijini. Mungu anakataa watu wake kupendelea kuishi mijini. Na wengi tumekuwa tukiwaeleza hizi habari, lakini wamekuwa wakichukulia kama mzaa, wakichukulia kama utani. Lakini mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba Mungu hana utani. Hana utani kabisa. Anaposema kwamba tabia zitajengwa tu kwa kuona vitu vya asili, Mungu alikuwa anamaanisha. Na wengi ndio maana leo wakiambiwa kwamba sasa hivi tunatakiwa tutoke mijini ili twende kuishi vijijini au mashambani, wanachukulia kama ni kazi nzito sana. Ni kazi nzito sana, lakini sio kazi nzito, sio kazi nzito sana. Ni kitendo tu cha kuamua, kwa sababu wengi hawajui hasara za kuishi mjini. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, mtu asikudanganye, maisha ya mjini ni maisha ya kukuandaa upotee milele, kwa sababu ni maisha ambayo yanakufanya kuwa mtumwa. Kuwa mtumwa kwa namna gani? Kwa sababu siku zinazokuja, kama tulivyoweza kuona kwamba watu wataenda kuzuiliwa kuuza na kununua. Na kama watazuiliwa kuuza na kununua, maana yake itakuwa ni changamoto sana. Na wengi wapendwa, kwa sababu hawajapata picha ya kile kinachokuja mbele, ndio maana hawawezi kuelewa hiki tunachowaelekeza. Lakini mpenzi mtazamaji, nataka nikutie moyo wewe ambaye unatamani kuishi maisha ya mashambani, uweze kujua kwamba Mungu ana maelekezo na inawezekana kabisa kuishi mashambani na kujenga tabia zetu. Kama unavyoona, tutaendelea kujifunza huku tunafanya hii kazi, kwa sababu kuna watu wanahitaji mifano. Najua mifano ni mizuri sana. Yesu mwenyewe alitoa mifano, Aliwafundisha watu kwa mifano kwamba tunatakiwa tuishi maelekezo ya Mungu ambayo ameelekeza. Yesu alipokuwa katika kijiji ambacho nimekwisha kueleza akiishi pale, Yuko Nazareti kule kijijini, aliendelea kufanya kazi yake kabisa ya ufundi seremala, na wana kijiji wa pale walikuwa wakimuona anafanya shughuli zile na wanamshangaa tu, walikuwa wanamshangaa. Lakini Yesu aliendelea kupeleka ujumbe ambao alikuwa amekusudia aufikishe. Kwa hiyo hata sisi tunapenda tu kuwatia moyo wale ambao bado wanasitasita kutoka mijini na kuambia kwamba inawezekana kabisa kuishi kijijini na wala sio gharama ambayo wengi wanasitasita. Wengi hawatoki mijini kwa sababu anakuwa hajaamua. Lakini nataka nikwambie, amua kutoka. Yaani usikae tu ukafikiri kwamba Mungu atakuletea ardhi kule mjini. Lazima utoke uende kutafuta. Ukienda kutafuta, Mungu anafungua njia. Nataka nikwambie, tawala za dunia zimejiandaa kuipanga hii dunia ili iweze kukua chini yao wote ambao wanajiita wao ndio wenye dunia. Lakini nataka nikwambie, Mungu alikwisha kutoa haya maelekezo mapema sana kwamba watu wake wanatakiwa sasa waende katika vijiji au mashamba wakiweza kujitegemea wao wenyewe huko, kwa sababu siku zinazokuja tatizo la kuuza na kununua litakuwa zito sana. Kwa hiyo nipende tu kukutia moyo wewe ambaye una sita, nataka nikwambie inawezekana. Inawezekana kabisa kutoka mijini. Inawezekana. Watoto kwa kuona asili, watoto kwa kuona mimea, watoto kwa kuona nature, the natural nature of things. Watoto wata gain understanding, wataelewa, Kwa sababu watakuwa wanaangalia mazingira na mwisho wa siku wanamuelewa Mungu vizuri. Basi hapa tulikuwa nipo namwagilia mboga mboga hapa ambazo wengi wanafikiri kwamba haya maisha ya namna hii inawezekana kabisa. Hapa unachuma tu mboga zako mwenyewe kama unahitaji kula mboga mboga, inawezekana, inawezekana. Basi mpenzi mtazamaji, niendelee tu kukutia moyo kwamba tunapoamua kufanya maelekezo ya Mungu hahitaji kusitasita. Wengi wanasitasita sana na wengi wanakuwa na mashaka na jumbe ambazo Mungu amezielekeza. Mungu anapoelekeza, wapenzi watazamaji, anakuwa hana mzaa, anamaanisha kile ambacho anakisema ni dhahiri. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba tunahitajika sasa hivi kufanya bidii kuweza kutii maelekezo ya Mungu. Mungu akisema amemaanisha. Sasa wengi wengi wanachukulia tu kwamba ni ushauri. Wengi wanachukulia ushauri, na nimekutana na wengi wanakuambia tu mbona ni ushauri tu, ele ni alishauri tu. Sasa hebu ukichukua Biblia yako ukasoma Mithali 1 mstari wa 24 utaanza hapo. Ukisoma 24 soma mpaka fungu la mwisho 33 huko. Utagundua kwamba ushauri wa Mungu ni agizo. Na ndio maana anasema kabisa kwamba kwa sababu tumekataa maarifa, tukaamua sasa kuchagua njia zetu, anasema tutakula matunda ya njia zetu kwa sababu tumekataa mashauri ya Mungu. Lakini pia Ufunuo anatuambia kwamba nakupa shauri, ujumbe wa Laodikia, ujumbe wa toba na msamaha ni ushauri. Anasema nakupa shauri ununue kwangu nini? Dhahabu. Sasa ushauri maana yake ni nini? Upuuzie ushauri. Mungu anapokushauri maana yake ni agizo. Ndio maana wengine wakasema tu kwamba ushauri wa mkuu ni agizo. Maana yake wewe yani kwa mfano, hebu nikupe mfano. Rais amemshauri labda mkuu wa mkoa, anamwambia kwamba hapa nashauri hapo uje uweke daraja. Hivi kweli anaweza akazembea yule mkuu wa mkoa eti aseme ni ushauri huo? Ushauri wa mkubwa ni agizo linahitaji kutekelezwa. Lakini sasa huyo ni rais, si tuachane na mifano ya marais. Nimekupa tu mfano wa kawaida wa duniani. Nakupa mfano wa Mungu mwenyewe. Mungu anakupa shauri, anakuambia mwanangu, usitembee katika ile njia. Hivi kweli unaweza ukasema kwamba eti ni ushauri tu? Umeambiwa kuna njia mbili. Njia moja hiyo inaelekea kuzimu.
Hiyo njia kuna nyoka mkubwa, Kuna joka kubwa kule, usipite huko. Lakini kuna njia hapa iko salama. Unaweza ukasema tunapita huko kwenye joka kubwa. Kwa hiyo lazima ufikirie ushauri wa Mungu anapotoa ushauri kwamba wanangu, sasa hivi mnatakiwa muishi mashambani. Lakini kuishi kwenu mashambani haina maana kwamba mtaenda mjini kuhubiri. Maana yake mtaenda mjini kuhubiri. Agizo tu ni rahisi kwamba mnaishi mashambani, lakini mnachagua sehemu ambazo mtaweza pia kuifikia miji ili kuipatia ujumbe. Ndio maelekezo yako tu hivyo. Hatujaambiwa twende mahali mbali ambako huwezi hata kuwafikia watu baadaye kuwahubiria. Amesema hivi ushauri wake kwamba twende sehemu za mbali ambazo tunakuwa tunaweza kuisikiliza sauti ya Mungu. Maana yake mahali ambapo ni pa upweke, unaweza ukawa mbali mbali, yaani kuja ukaipata nyumba nyingine ni mbali kidogo. Maana yake nini? Mtakuwa mnamsikiliza Mungu, mtakuwa mnaangalia asili. Asili, ukiona asili maana yake picha ya Mungu inakuja vizuri, kuona kwamba kumbe bado ninaweza nikaona utukufu wa Mungu, ijapokuwa dunia imeharibiwa na dhambi, lakini bado tunaweza tukaona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotushauri, mpenzi mtazamaji, anakuwa na maana kabisa kwamba tunatakiwa tutoke mijini. Sasa hivi utaona kwamba serikali za dunia zote zimeungana kabisa. Zimeungana serikali za dunia kwa ajili ya kuwateka watu wa Mungu, na upapa umekwisha kujiandaa. Sasa upapa ukishajiandaa na serikali ya Marekani imekwisha kujiandaa, na wote wanakusudia miji yote, wanakurudisha kama kipindi cha nani? Yusufu. Kipindi cha Yusufu utaona kwamba Yusufu alipokuwa pale, yule Farao akamwambia ile njozi aliyoota Yusufu aitumie. Wakakusanya chakula chote, ikaja miaka ya njaa 7. Baada ya kupita miaka 7 ya shibe, tunaona kwamba watu wote walitoka wapi? Walitoka sehemu walizokuwa, hata waliokuwa vijijini walikuja. Nitakupa mfano Yakobo. Yakobo alikuwa anaishi mbali, lakini kwa sababu walimuuza Yusufu. Walipomuuza Yusufu, maana yake Yusufu alikuwa ni nani? Yusufu alikuwa na njozi, alikuwa ni nabii huyo, alikuwa ndo anapewa njozi, lakini wakamfukuza kaka zake, ndugu zake. Walipomfukuza, nataka nikwambie, walikuwa wamefukuza roho ya unabii, walikuwa wamemfukuza nabii. Kwa hiyo hawapishani tuna wale waliokuwa wanaua manabii. Na ndio maana Yesu alikuja kueleza hii habari kwamba ole Yerusalemu, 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 uwauae manabii. Maana yake ni nini? Kwa nini ndugu zake Yusufu walimuuza Yusufu kwa Waishmaeli? Na tunaona kwamba baadaye walikuja kuhitajika kutoka kule kwenda mjini kutafuta chakula kwa Farao Misri. Kwa sababu gani? Mwenye njozi aliyokuwa amepewa, kuna miaka 7 ya njaa, kuna miaka 7 ya shibe, walikuwa wameshamuuza. Maana yake waliishi bila kuitambua sauti ya Mungu. Nataka nikwambie leo pia tunaona kwamba viongozi wengi, kwa mfano wachungaji wengi, wanatupilia mbali roho ya unabii. Wanatupilia mbali watu wanaohubiri unabii. Nataka nikwambie hawa pia ni kama wale wale watoto wa Yusufu ambao watoto wa Yakobo, wale wenzie walipokataa kabisa roho ya unabii. Nataka nikwambie walipokataa iliwagharimu miaka ya njaa ilipofika, chakula kikaisha, wakaanza kwenda Misri. Nataka nikwambie utawala wa upapa ndio umepanga hivyo kwamba baadaye ufanye hicho hicho kitu, uweze kuwafanya watu wawe tegemezi katika serikali za kidunia. Kwa hiyo watu itabidi tena waende kuitegemea serikali iweze kuwapatia msaada. Sasa Mungu anapotoa haya maonyo anamaanisha nini? Watu watoke sasa wakajitegemee wenyewe. Kwanza maisha ya kujitegemea ni mazuri. Kwa sababu gani? Utafanya kazi kwa uhuru, utapanga ratiba zako kwa uhuru, utapanga ratiba ya maombi kwa uhuru. Lakini leo huwezi ukapanga ratiba zako kwa uhuru ili hali bado uko duniani, bado upo kwenye ajira za kidunia zile ambazo hata uwezi ukafanya kazi ya kumtukuza Mungu.
Kwa hiyo utajikuta kwamba kwa namna fulani na sio kwa namna fulani unakuwa mtumwa, kwa sababu unakuwa huwezi kufanya unavyotaka wewe. Kwa ratiba ya maombi itapita, huna muda wa ukalili mafungu, umetoka kazini umechoka, bado hujaandaa vya kesho kazini. Kwa hiyo utakuta mambo ni mengi unashindwa kufanya. Lakini ukijitegemea mwenyewe na ukatafuta mazingira ambayo wewe utafanya kwa uhuru, Mungu atakubariki na utaendelea kufanya kazi yake kwa uhuru. Kwa hiyo nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, system hizi ambazo zimewekwa za kuweza kufanya watu wote wasiweze kujitegemea ni kwamba wataanza kuandaa watu waweze kuwa wanategemea huko, wategemee huko, na baadaye watakuja wapate changamoto. Na haya tunayoongea wengi wanajua tunayatania, lakini mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie tuna muda mchache sana. Tuna muda mchache sana uliobaki. Kumbuka ratiba ya upapa nishakueleza kwamba wamepangilia ajenda zao, wanasema kwamba ifikapo 2030 time is running out. Sasa hebu nisikilize. Kama wao wanasema time is running out, time is running out. Sasa kama wao wanasema time is running out, muda unakimbia, muda umetuacha. Watu wa Mungu tungesemaje? Yaani watu wa Mungu tulitakiwa sasa ndio tuoneshe bidii kwamba ikiwa hawa wanajua muda umekwisha, sisi ndio hatujui muda umekwisha. Yeye anasema muda umekwisha, sio wa Yesu kuja, muda wake wa kukamilisha ajenda zake. Shetani anajua. Tulisoma kwenye Ufunuo 12:12 tukaona kabisa kwamba shetani alipotupwa alijua na wakati mchache. Sasa swali nitakuuliza, kama alijua na wakati mchache toka ametupwa, vipi sasa hivi? Sasa hivi atakuwa na wakati mchache kuliko anavyofikiria. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye bidii, bidii, bidii. Usimwangalie mtu, usimwangalie dada, kaka, mjomba, rafiki, shangazi, mtoto. Sasa hivi unatakiwa umwangalie Kristo anasema nini. Kristo amesema hivi, ni kufuata. Ambaye anakataa mwache, songa mbele, muombee, songa mbele, usirudi nyuma. Ndugu zake Yusufu wakamuuza. Mtu mwenye roho ya unabii, mtu ambaye ndio alikuwa anaona mbali, mtu ambaye ndio alikuwa anapewa njozi. Kuna miaka ya njaa inakuja, kuna miaka ya shibe itakuwepo, lazima ujiandae. Wakamkataa. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa kipindi hiki, chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nataka nikwambie kama jina lilivyo, The Signal for Flight TV kwa Kiswahili inamaanisha ishara ya kukimbia. Maana yake nini? Tunatakiwa tukimbie, sio kutembea. Sasa hivi tunatakiwa tukimbie. Kwa nini? Time is running out. Time is running out. Tunatakiwa tukimbie. Tukimbie kwa namna gani? Kufuata maelekezo ya Mungu aliyoyaelekeza. Sio muda wa kucheza wapendwa, sio muda wa kukataa kusikiliza Mungu anachosema. Mungu anapokushauri unachukuliaje ushauri huo? Nataka nikwambie kitabu cha Mathayo. Mathayo tunaona kabisa Mungu anaendelea kutuambia. Mathayo 10 anaendelea kusema fungu la 34 kwa habari ya kwamba hakuja kuleta amani duniani bali upanga. Na nataka nikwambie, shuka hapo mpaka kwenye 36 utaanza kugundua kwamba adui wa nyumbani, Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa kama adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, nataka nikwambie adui yako atakuwa ni yule ulioko naye karibu. Ndugu zako hao hao ndio shetani atawatumia kukufanya usiokolewe. Lakini bado nitakukumbusha nyuma. Kwani shetani tunajua kwamba alimtumia nani kumwangusha Adamu? Alimtumia Hawa. Alimtumia Hawa ili kuweza kumwangusha Adamu. Na ndio maana tunaona kwamba alimtumia ndugu yake. Shetani anatumia ndugu. Na wengine wanasema tu ndugu ndugu. Hapana, Yesu alisema kabisa ndugu yako ni yule ambaye anapenda mapenzi ya Baba. Ndugu sio ndugu tu kwa sababu ya jina, na tumaanishi uchukie ndugu, lakini kwenye swala la wokovu, ndugu akikataa kumfata Kristo ni bora ukubali tu hata akuchukie, lakini kweli ufate ukweli. Ila wewe usimchukie, wewe unahitajika kumpa ukweli. Kwa hiyo Yesu alisema kabisa adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake.
Adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Maana yake nini? Wale watakaoenda kufanya watu wapotee ni wale wa nyumbani. Na hao adui ndio Yesu anasema ndio wabaya kuliko unavyofikiria. Yaani adui wa nyumbani ni mbaya kuliko hata wa nje. Ndio maana sasa hivi wengi hawahubiriwi kweli. Unaenda kwenye makambi lakini hamna kweli. Huambii watu wanatoa mpaka pengine nashangaa watu wanatoa makambi, watu wanatoka vijijini wanaenda kufanya makambi mjini. Wapendwa, ni upofu wa kutisha. Yaani ndio ujiulize sasa kwamba injili hii haihubiriwi, muda umekwenda, baadaye watu watakuja waingie kwenye shida. Nataka nikwambie Yakobo na familia yake walitoka kijijini walikokuwa wanaishi wakaenda Misri mjini kutafuta chakula. Kwa sababu gani? Walikuwa wamekataa kusikiliza sauti ya Mungu, wamekataa roho ya unabii. Kama leo viongozi wengi wamekataa roho ya unabii. Unawambia nabii anasema kwamba huyo ni mshauri tu. Ni mshauri. Wapendwa, ni upofu wa kutisha. Amka, kimbia, jiponye nafsi yako. Hatuna muda wa kupoteza mpenzi mtazamaji. Unangoja nani aje akushauri? Nataka nikwambie, hizi sauti unazozisikia sio muda mrefu zitakoma. Hazitaendelea kuongea hivi, hazitaonesha mifano kama hivi. Nataka nikwambie ni bahati sana. Yaani hii ni bahati. Kwa sababu gani? Mungu anataka uokolewe. Kwa nini umepita pita tu kwenye chaneli ukakutana na hii? Kwa nini mtu tu amekutumia linki ya chaneli hii? Mungu anataka uokolewe. Na ndio maana Mungu anahitaji kukuokoa wewe. Kwa hiyo anapokupitishia chaneli hii, anapokutumia linki hii kupitia mtu fulani, Mungu anataka uokolewe. Wokovu ni wa mtu mmoja mmoja, rafiki yangu. Wokovu sio kundi kubwa, wote wameokolewa, ni wewe. Mungu anakutafuta wewe. Na wapenzi watazamaji wengi wamekuwa wakidhihaki, lakini nataka nikwambie muda umebaki mchache. Hizi dhihaka za wengi zitakuja kuonekana kumbe alikuwa ni shetani kupitia wanadamu. Kwa hiyo Mungu anakusihi toka mjini uliko. Huu ni mmea, hii ni nyanya chungu wapendwa. Hii nyanya chungu kama unavyoiona hapa ni nyanya chungu hii ambayo ni za asili ndogo ndogo. Siku ikiwa kubwa tutaiona. Na vipindi vya mapishi tutakuja tuwe tunaviandaa, kwa hiyo tutaona vitu vya asili asili, nyanya chungu ndogo ndogo zile tudogo tudogo tu asili. Tutatuona baadaye kama wale ambao nimekwisha kuwaonyesha nyanya zile ndogo ndogo. Nyanya zile ndogo ndogo tuwe tudogo tudogo kabisa ambao wanatufahamu hutu. Wanatotuona hutu ni nyanya za asili kabisa. Zinajiotea tu huku mapolini, zinaota zenyewe, mbegu tumechukua huku huku. Kwa hiyo hizi ni nyanya ambazo Mungu ameziotesha mwenyewe kabisa na anataka tuzifanyie tu kazi wenyewe, maana Adamu alipewa nguvu akaambiwa ataipalilia bustani, kwa sababu bustani Mungu anapokuletea mbegu anataka na wewe ufanye nini? Uitunze. Kuitunza manake na wewe chukua mbegu zake, andaa sehemu, mwagilia, zitakuwa nyingi kwa mpangilio ambao amekuongoza. Sasa wengi wanakuwa wafanyi bidii ya kutafuta maeneo. Usikae tu mpendwa mtazamaji mjini hautafuti maeneo, toka kabisa, yani acha kabisa. Kama una shughuli yako bado hujaacha, usikimbie tu ovyo ovyo. Hatushauri mtu kukimbia tu ovyo ovyo bila kutafakari. Unajua wengi, ngoja niwaambie wapendwa, wengi wanapoyaona haya masomo wanafikiri sisi tunawaambia tu watu kimbia, kurupuka. Usikurupuke. Yaani pangilia kabisa mipangilio yako vizuri kabisa. Umepewa pesa ya kazi unaoifanya, muombe Mungu, Baba umenipatia hii fursa, naomba unipatie sehemu, naenda kutafuta mahali, ninaenda kuangalia. Bwana anakuongoza wakati bado hata hujaacha ajira yako, Bwana anakuongoza. Kwa hiyo utapata sehemu fulani, shughulikia. Usikimbie, kimbia kwa maombi, usikimbie kimwili tu. Kimbia kwa maombi, toka kule, nenda kande, omba hata likizo. Omba likizo kabisa, naomba likizo, nina haja za kifamilia, kafanye maandalizi. Baadaye una kwa hiyo usifikiri kwamba haya mambo yatakuja kirahisi rahisi. Kirahisi wapendwa. Ndio maana tunawatia moyo. Hizi ni Nyanya, njoo hapa umlike kidogo vizuri, wa mtu anione vizuri hapa. Tunamwagilia mwagilia kidogo hapa nyanya kidogo. Hizi nyanya hizi hazina madawa, hazijawekewa dawa yoyote, na yani hazina hata harufu ya dawa. Kwa hiyo tunashangaa na sisi kwamba nyanya gani hii ambayo inakuwa bila hata dawa mpaka kiasi hiki. Hebu isogeze hapa tuione. Sawa. Basi mpenzi mtazamaji, nataka leo nimetoa hili somo kwa namna yake ili kuweza kukuonyesha kwamba tuna yote haya ni kwa upendo, kwa sababu tunawapenda. Tunajua kuna wachache ambao wanawiwa kufanya hiki kitu kwa sababu wanatamani kuishi haya maelekezo. Na huu jumbe sio kwa wewe unayesubiri kudhihaki. Kuna watu wanasubiri kudhihaki, kutukana, oh, huyu amekosa kazi ya kufanya. Na sisi hatuna habari na huyo mtu. Huyo tunamuombea tu kwa sababu ndio tunazidi kuombeana. Maana wengi wanasubiri kukejeli na watakejeli, na sisi hatuna shida na kejeli zao. Tuna shida na roho moja inayotamani kuokolewa. Hiyo ndio tuna shida nayo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nikusihi, nikutie moyo, usikatishwe tamaa na hizi sauti. Usikatishwe tamaa na wale ambao hawataki kuisikia sauti ya Bwana. Usikatishwe tamaa na wale ambao hawataki kusikiliza ushauri. Mfate Kristo. Mfate Kristo ambaye ndiye ameshauri vyema. Tokeni mijini. Sio tunatoka eti tunamkimbia shetani. Maana kuna watu wanafikiri kwamba utamkimbia shetani, yupo kila mahali. Hatutoki mjini kwamba tunamkimbia shetani. Hapana. Tunatoka mjini kwa sababu Mungu ameelekeza hivyo. Kwa sababu ushauri ni ushauri, ni sawa na unavyoambiwa kwamba usivae nguo fupi zinaishia humu. Ni ushauri Mungu anakupatia. Sasa huwezi ukasema mimi navaa humu, kwani lazima nitamaniwe? Hamna. Mtu anayetamani ni dhambi yake mwenyewe. Hamna, huwezi ukasema hivyo. Wakati fulani tufikirie wapendwa, eh? Lazima uwe unafikiria kwa mawanda mapana. Kwa hiyo Mungu anatutoa mijini kutuweka vijijini, mashambani. Lengo ni tutengeneze tabia zetu. Tabia zetu zifanane na Kristo, maana Kristo mwenyewe aliishi huko. Mpenzi mtazamaji, tafakari haya maneno sio ya kwangu. Mtu asije akakudanganya. Hawa leo wanaokucheka, kesho watatamani kuja hata ulipo. Kesho watatamani wewe ndio uwashauri. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye umeendelea kusikiliza. Ninatambua kabisa kwamba unahangaika ufanyeje, lakini nataka nikwambie endelea kumwomba Mungu. Fanya uamuzi, itawezekana tu. Nataka nikwambie lazima unaweza ukapitia vichangamoto, nisikudanganye, lazima upitie vichangamoto, lakini vile ni vya kukuandaa, kukukamilisha ili ukaweze kuokolewa. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, Mungu akuongoze unapoenda kufanya maelekezo hayo ambayo Mungu anahitaji uyafanye. Basi nipende tu kutoa ombi la pekee kwa wale ambao wanatamani sana kutoka mijini. Au ndio nitaenda kufanya ombi nao pamoja ili tuweze kuwaweka mikononi mwa Mungu, ili waweze kujua kwamba na waweze kufanya kile ambacho Mungu anawaelekeza. Basi nipende kukualika mahali popote pale ulipo, tutaomba kwa sababu hamna kinachotuzuia kuomba. Wengi wanaweka vikwazo vingi, lakini yote yanawezekana ukiamua. Basi tuweze kuomba. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutulinda mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kipindi hiki kifupi ambacho tumeonyesha tu matendo ambayo Bwana umehitaji tuyafanye, practical ambayo unahitaji tuifanye. Na lengo hii wapendwa wanaosikiliza, sio kujionyesha, maana wengi wamekuwa na tafsiri zao, wanafikiri tunajionyesha. Hapana, ni lengo kumsaidia tu mtu mmoja ajue kwamba Mungu unaelekeza nini. Ulipotoa mifano Yesu kuonyesha watu wakiwa wanapanda, unawafundisha, haukuwa unajionyesha, ni mifano ulitoa dhahiri watu waone nini wanachohitaji kufanya. Na sisi Bwana tunahitaji tu kuwaonyesha watu fulani ambao wanataka kuokolewa Wanaozidi kutiwa moyo na mibaraka mtele kwa ajili ya kuona vitu hivi ili waweze kuamka. Bwana, tunaomba uwasaidie. Msaidie hata yule mwenye dhihaka. Wengi wanadhihaki, lakini baadaye watajua kwamba walikuwa wamedanganyika. Bwana, tunakusihi tusaidie sote. Hata sisi tunaomba uendelee kutusaidia zaidi na zaidi. Wale ambao wameendelea kusapoti kazi yako Bwana inaendelea kusonga mbele, Bwana wawezeshe kwa namna ya pekee. Endelea kuwa pamoja na kila mtoto, baba, mama, dada, kaka, mjomba, shangazi wanaotamani kuhama kutoka huko mijini na kwenda kuishi unapoelekeza. Wasaidie Bwana, waongoze kwa namna ya pekee. Asante kwa sababu tunaamini utatuandaa, tabia zetu utaziandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ulio karibu, na hasa taabu inayokuja tuweze kujiandaa kama wewe ulivyoelekeza. Asante kwa sababu utatupatia nafasi nyingine tena. Tumeomba na kuamini, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.